We back again tena kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado haujasubscribe, hakikisha unagusa alama nyekundu ambayo iko chini ya video hii, na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo ya kengele, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi wetu rasmi kabisa. Wewe utakuwa unapokea infotainment zote ambazo zinatokea popote pale, tunasema all over the world. Pamekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa siku za hivi karibuni kwenye vyombo vya habari, lakini pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Swala la baadhi ya watangazaji kuhama kutoka kwenye vituo vya redio ambavyo walikuwa wanafanyia kazi na kwenda kwenye vituo vingine vya redio. Hizi mambo tumekuwa tukiona kwenye mpira tu kwamba leo utamsikia Emmanuel Okwi yuko Yanga, kesho utamsikia Emmanuel Okwi yuko Simba, tunasema usajili. Hizi mambo tumekuwa tukizisikia tu kwenye mpira wa miguu. Sasa zimegeukia pia upande wa tasnia ya habari, kwa maana kwenye engo ya uandishi wa habari na utangazaji. Kama unakumbuka vizuri, pia tuliona baadhi ya waandishi wa habari walio wengi hivi karibuni. Pia tumeona presenters mbalimbali wakienda media tofauti tofauti. Mtu kama Maulid wa Kitenga alienda Wasafi pale, Jonijo pia ambaye alikuwa Times FM pia alikwenda Wasafi, lakini pia baadaye tukamwona karudi kwa Majizo pale ETV pamoja na EFM. Lakini pia mtu kama Lily Omi ambaye alikuwa Times FM, ye pamoja na Amigali pia walitoka pale Times FM na kwenda. Mtu kama Zembwela pia aliyekuwa East Africa ambaye tunafahamu pia naye alihama kutoka East Africa Radio na TV na kwenda pale Wasafi. Sasa pamekuwa na maneno mengi na minong'ono mingi pia. Lilian Mwashi ambaye alikuwa anafanya kipindi na Harris Kapiga cha Terminal kila siku ya Jumamosi pale Clouds Media Group, naye tunafahamu pia alihama kutoka pale na kwenda Wasafi. Watu wakawa wanazungumza pia, mbona kama pananivuta ni kuvute hizi matajiri wanabishana kwa hoja, huyu akimchukua huyu, huyu anamchukua yule, pakawa na minong'ono mingi sana. Lakini pia hivi karibuni tulimsikia CEO wa brand ya Born to Shine, na hapa namzungumzia Hamisi Mandi, B Dozen, B Twanga la Twiz, B whatever ambavyo wewe utakuwa unapenda kumuita, mmoja wa washikaji ambao wanawakilisha chama la wana kutokea pale XXL ambayo inaruka kila siku kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka 10 kamili za jioni kupitia Clouds Media Group. Aliannounce na kuzungumza kwenye kipindi, ilikuwa live nafikiri, baada ya Diamond Platnumz kuwa amefanya performance kali sana ya shows ambayo tunafahamu pia aliumiza show ambayo alifanya nyumbani kwake na ilipendeza by the way, akawa ni moja ya artist ambao walifanya vizuri kwenye performance hiyo. So B Dozen akazungumza maneno ambayo watu waliona kama ni masihala hivi kwamba kwa hili ni bora nisimamishwe kazi, Almas kaua kinoma noma. Ni moja ya vitu ambavyo alivizungumza, then akapress matangazo, tukaenda break na maisha mengine yakaendelea. Watu hawakuitafakari kauli ile kama huenda ikawa imebeba kitu kikubwa nyuma ya B Dozen. Sasa leo B Dozen amethibitisha mwenyewe kuondoka Clouds FM kupitia kwenye Instagram page yake, na kama unafahamu vizuri pia tuliona kupitia ETV na EFM, lakini pia kwenye Instagram ya Majizo ambaye ndiye boss na CEO wa ETV na EFM, alikuwa live pia kupitia kwenye Instagram page yake wakati wakizungumza na B Dozen. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake B Dozen ameandika hivi: kutoka Arusha kitega uchumi hadi mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukrani sana kwa management ya chama la wana aka hashtag XXL na wafanyakazi wote wa Clouds, wadau wengine wote wa Clouds. Udugu wangu na ninyi hauwezi kuisha wala kusaulika. It is time, nahitaji changamoto mpya mahala pengine. Mwisho na mnukuu aka hashtag Ruge Mutahaba aliwahi kusema kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila kheri. Mwisho wa kunukuu. I wish all the best, mzidi kufungua dunia. Hayo ni maneno ambayo B Dozen leo ameshare kwenye Instagram page yake na kuonyesha namna ambavyo yeye kaamua kabisa kuondoka pale mjengoni Clouds FM. Sasa maswali yako mengi kwamba sasa maswali yamebakia kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine ile kauli ambayo B Dozen alizungumza kwenye kipindi cha XXL kuhusiana na Almas Diamond Platnumz ndio imemwondoa pale Clouds Media Group. Mimi na wewe hatufahamu, lakini kwa hiki ambacho B Dozen ameshare na sisi kupitia kwenye Instagram page yake huenda kikakuachia maswali mengi pia. Kama una lolote unatamani kushare na mimi, dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, halafu mambo yanakuwa ni fresh kinoma noma. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili tuendelee kutisha na kuhabarishana kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu.